Walipoivuka bahari ya Shamu waliimba sifa, wakamtukuza na kumsifu Mungu Mwokozi wao kwa kuwapitisha kwenye bahari kubwa pasipo wao kutegemea. Wakamkiri Mungu kwamba ni Mungu wa miungu. Walipoivuka bahari ya Shamu waliimba sifa, wakamtukuza na kumsifu Mungu Mwokozi wao kwa kuwapitisha kwenye bahari kubwa pasipo wao kutegemea. Wakamkiri Mungu kwamba ni Mungu wa miungu. Haleluya, utukuze Mungu mkuu kwa matendo makuu utendayo, ni ya ajabu sana yasiyoelezeka. Farao alishindwa kwa nguvu zako, hakika unastahili sifa. Twakuomba e Mungu, nasi tuvushe kwako salama. Kwa matendo makuu utendayo, ni ya ajabu sana yasiyoelezeka. Farao alishindwa kwa nguvu zako, hakika unastahili sifa. Twakuomba e Mungu, nasi tuvushe kwako salama. Tunayo safari iliyo ngumu yenye vikwazo, tujipeni moyo, kwani Mwokozi Yesu ni kiongozi. Tunahitaji uwepo wako e Mungu, utuongoze kuvuka ng'ambo. Kaa nasi e Bwana, ili tufike mbinguni. Tunayo safari iliyo ngumu yenye vikwazo, tujipeni moyo, kwani Mwokozi Yesu ni kiongozi. Tunahitaji uwepo wako e Mungu, utuongoze kuvuka ng'ambo. Kaa nasi e Bwana, ili tufike mbinguni. Haleluya, utukuze Mungu mkuu kwa matendo makuu utendayo, ni ya ajabu sana yasiyoelezeka. Farao alishindwa kwa nguvu zako, hakika unastahili sifa. Twakuomba e Mungu, nasi tuvushe kwako salama. Haleluya, utukuze Mungu mkuu kwa matendo makuu utendayo, ni ya ajabu sana yasiyoelezeka. Farao alishindwa kwa nguvu zako, hakika unastahili sifa.
Twakuomba e Mungu, nasi tuvushe kwako salama. Haleluya, utukuzwe Mungu mkuu, kwa matendo makuu utendayo. Ni ya ajabu sana, yasiyoelezeka. Farao alishindwa kwa nguvu zako, hakika unastahili sifa. Twakuomba e Mungu, nasi tuvushe kwako salama. Shujaa wa msalaba ni Yesu pekee. Shujaa wa msalaba ni Yesu pekee. Nenda ukasemezane naye, nafasi bado ingali wazi. Aliamuru enendeni ulimwenguni. Tumeokolewa kwa damu ya Yesu, ujikane nafsi yako, useme naye. Shujaa wa msalaba ni Yesu pekee. Shujaa wa msalaba ni Yesu pekee. Nenda ukasemezane naye, nafasi bado ingali wazi. Aliamuru enendeni ulimwenguni. Tumeokolewa kwa damu ya Yesu, ujikane nafsi yako, useme naye. Bwana anasema mimi ni Mungu asiyebagua watu, nitumikie thawabu ya moja, nimewapa mamlaka. Inua macho yako juu, siku ya karibia. Bwana anasema mimi ni Mungu asiyebagua watu, nitumikie thawabu ya moja, nimewapa mamlaka. Inua macho yako juu, siku ya karibia. Enendeni muwahubiri, wajulisheni marejeo ya Bwana, ni kwa gharama ya damu sote twaishi. Mwisho wa safari atatupumzisha. Tumika kwa moyo, siku ya karibia. Enendeni muwahubiri, wajulisheni marejeo ya Bwana, ni kwa gharama ya damu sote twaishi. Mwisho wa safari atatupumzisha. Tumika kwa moyo, siku ya karibia. Mitume zamani walijitoa daima, hawakuchoka. Vipingamizi walivyopitia.
Mungu bado atuhitaji, tumwinue daima. Mitume zamani walijitoa daima, hawakuchoka. Vipingamizi walivyopitia hawakuviogopa. Mungu bado atuhitaji, tumwinue daima. Enendeni muwahubiri, wajulisheni marejeo ya Bwana. Ni kwa gharama ya damu sote twaishi, mwisho wa safari atatupumzisha. Tumika kwa moyo, siku ya karibia. Enendeni muwahubiri, wajulisheni marejeo ya Bwana. Ni kwa gharama ya damu sote twaishi, mwisho wa safari atatupumzisha. Tumika kwa moyo, siku ya karibia. Bwana ndiwe mwenye haki kwetu sisi, na hukumu zako za adili kwetu leo. Shuhuda zako za haki na za uaminifu kwa watu, asiyetii atashinda vipi? E Bwana ndiwe mwenye haki kwetu sisi, na hukumu zako za adili kwetu leo. Shuhuda zako za haki na za uaminifu kwa watu, asiyetii atashinda vipi?
Neno lako ni nuru ya milele.
Ni nuru
Heri yule asikiaye neno
ati wote wote wakujua watarithi neno. Hakika neno la Mungu ni mwangaza na nuru.
Neno lako ni nuru ya milele.
Ni nuru
Heri yule asikiaye neno
ati wote wote wakujua watarithi neno. Hakika neno la Mungu ni mwangaza na nuru.
Sheria na haki zake ni za milele. Wakati upatapo dhiki na matatizo, furahia maagizo
kwa shuhuda nazo haki zake. Mtiifu ataishi daima. Sheria na haki zake ni za milele. Wakati upatapo dhiki na matatizo, furahia maagizo kwa shuhuda nazo haki zake. Mtiifu.
Ataishi daima.
Neno lako ni nuru ya milele.
Ni nuru asikiaye neno na kulitii,
Heri yule
Wote
wote wakujuao watalitii neno. Hakika neno la Mungu ni mwangaza na nuru.
Neno lako ni nuru ya milele.
Ni nuru asikiaye neno na kulitii,
Heri yule
wote
wote wakujuao watalitii neno. Hakika neno la Mungu ni mwangaza na nuru.
Neno lako ni nuru ya milele.
Ni nuru asikiaye neno na kulitii,
Heri yule
wote
wote wakujuao watalitii neno. Hakika neno la Mungu ni mwangaza na nuru.
Neno lako ni nuru ya milele.
Ni nuru asikiaye neno na kulitii,
Heri yule
wote.
wote wakujuao watalitii neno. Hakika neno la Mungu ni mwangaza na nuru.
Yes. Hallelujah.
Hello. Nimeguswa, nimeguswa, ninahisi kupungua nguvu mwilini mwangu. Nimeguswa, nimeguswa, ninahisi kupungua nguvu mwilini mwangu, alisema Yesu alipokuwa kati yao makutano, wakashangaa, wakauliza, wawezaje kujua nani aliyegusa kwenye mkutano huu?
Watu tena
Wakashangaa, wakauliza, wawezaje kujua nani aliyegusa kwenye mkutano huu?
mwanamke mmoja mwenye kutokwa aliugua kwa miaka 12.
Tokwa na damu na miwili,
Aliposikia Yesu Mwokozi
akipita akaamua kumfuata Yesu.
akapenya akapita kati ya akaligusa pindo la vazi lake, mara chemichemi ya damu yake
Mkutano lake Mwokozi, ikakata, akagundua kuwa amepona.
Gusa vazi,
Gusa vazi lake Yesu,
Hilo vazi
Gusa,
Gusa vazi lake Yesu,
Hilo vazi,
vazi lenye uponyaji. Kwa imani ukigusa vazi hilo na utapona.
Je, umechoka, umesumbuka moyoni, magonjwa na dhiki za dunia za usikate tamaa, bado unayo
Moyoni mwako kuandama, nafasi ya kumtafuta Mwokozi wako.
Pindo la vazi lake Yesu ni
haki ya Mungu
inayotakasa dhambi na kutuweka Ukiwa na imani naye Mungu
huru. wa mbinguni utapata uponyaji wa kweli.
Gusa vazi,
Gusa vazi lake Yesu,
hilo vazi,
vazi lenye uponyaji. Kwa imani ukigusa vazi hilo na utapona. Gusa vazi lake Yesu,
hilo vazi,
vazi lenye uponyaji. Kwa imani ukigusa vazi hilo na utapona.
Gusa,
Gusa vazi lake Yesu,
hilo vazi,
vazi lenye uponyaji. Kwa imani ukigusa vazi hilo na utapona. Umejiandaje kumpokea Bwana Yesu atakaporejea tena kuchukua walio wake? Je, umetakasa moyo wako na kuacha chuki na watu? Maana ufalme wa Mungu ni kwa wenye mioyo safi. Umejiandaje kumpokea Bwana Yesu atakaporejea tena kuchukua walio wake? Je, umetakasa moyo wako na kuacha chuki na watu? Maana ufalme wa Mungu ni kwa wenye mioyo safi. Watamani kuwepo pale kwenye kundi la wateule, watamani kuwa mshindi wa vita kuu ya kiroho. Rekebisha matendo yako, badilisha mwenendo wako, uwe mwaminifu hata kufa, ndipo utapata thawabu juu mbinguni. Watamani kuwepo pale kwenye kundi la wateule, watamani kuwa mshindi wa vita kuu ya kiroho. Rekebisha matendo yako, badilisha mwenendo wako, uwe mwaminifu hata kufa, ndipo utapata thawabu juu mbinguni.
Maandalio ya moyo hayo ni ya mwanadamu. Linda moyo wako mpendwa, kuliko yote uyalindayo. Tuepuke majivuno tufanyapo kazi ya Mungu, maana yeye ndiye ajuae hatima ya wokovu wetu. Maandalio ya moyo hayo ni ya mwanadamu. Linda moyo wako mpendwa, kuliko yote uyalindayo. Tuepuke majivuno tufanyapo kazi ya Mungu, maana yeye ndiye ajuae hatima ya wokovu wetu. Watamani kuwepo pale kwenye kundi la wateule, watamani kuwa mshindi wa vita kuu ya kiroho. Rekebisha matendo yako, badilisha mwenendo wako, uwe mwaminifu hata kufa, ndipo utapata thawabu juu mbinguni. Watamani kuwepo pale kwenye kundi la wateule, watamani kuwa mshindi wa vita kuu ya kiroho. Rekebisha matendo yako, badilisha mwenendo wako, uwe mwaminifu hata kufa, ndipo utapata thawabu juu mbinguni. Watamani kuwepo pale kwenye kundi la wateule, watamani kuwa mshindi wa vita kuu ya kiroho. Rekebisha matendo yako, badilisha mwenendo wako, uwe mwaminifu hata kufa, ndipo utapata thawabu juu mbinguni.
Haleluya. Haleluya. Basi hao ni Sauti ya Matumaini wakitokea pale Karakata. Basi nina
Je, umemhoji Ni zaidi sifa zake za ajabu. Pendo lake Yesu la ajabu, kwa neema na pendo la Yesu tumekuwa huru. Yesu anatupenda, kwa jina lake twaishi. Pendo la Yesu ni bure kwetu. Pendo lake Yesu la ajabu, kwa neema na pendo la Yesu tumekuwa huru. Yesu anatupenda, kwa jina lake twaishi. Pendo la Yesu ni bure kwetu. Kwa mkono wake tunainuliwa, pendo lake linadumu. Asiyemjua aje ashuhudie pendo la Yesu. Pendo lake Yesu la ajabu, kwa neema na pendo la Yesu tumekuwa huru. Yesu anatupenda, kwa jina lake twaishi. Pendo la Yesu ni bure kwetu. Pendo lake Yesu la ajabu, kwa neema na pendo la Yesu tumekuwa huru. Yesu anatupenda, kwa jina lake twaishi. Pendo la Yesu ni bure kwetu. Pendo lake Yesu la ajabu, kwa neema na pendo la Yesu tumekuwa huru. Yesu anatupenda, kwa jina lake twaishi. Pendo la Yesu ni bure kwetu.
Mchungaji anapokuja hapa mbele, niulize, pengine hatukuwepo. Kuna kwaya ambayo haijaimba kwa leo? Ya kwaya kanisa, mtajiandaa kwa siku zote, mtakuwa mnaimba ule wimbo ni kushangaa tu. Bwana asifiwe. Ni kushangaa. Kwa hiyo hata leo baadaye mnaweza mkauimba, pastor atajua sehemu atakayowaweka. Lakini kwa sasa pastor anapokuja ni waandae upande wa sadaka ya shukrani. Amo Dorcas au Dorcas, mtaimba wimbo wa sadaka. Lakini ndani yake The Warriors mtaimba wimbo mmoja. Pastor baadaye ataita kwaya katika segment ya pili, ataita wimbo wa kwaya ya kanisa ni kushangaa tu. Bwana asifiwe. Mungu awabariki. Karibu Pastor. Pastor, you are welcome for the bread of God. You are invited. Thank you. Karibu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Vijana peke yenu, Bwana asifiwe. Vijana peke yenu, haleluya. Wamama peke yenu, Bwana asifiwe. Wamama peke yenu, haleluya. Wazee peke yenu, Bwana asifiwe. Wazee peke yenu, haleluya. Sisi zote, haleluya. Bwana asifiwe. Baba, nena nasi wakati huu, tufundishe, tukubariki machoni pako. Twaomba katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Amina. Watu aina tatu, sampuli tatu za watu. Niliwaahidi jana, ukiona mtu mrefu ama mfupi, mweusi ama brown, mtu mwembamba ama mnene, hiyo haijalishi, lakini nategemea yeye ni mtu sampuli gani. Hapa hatuongei juu ya Wachaga na Wapare na Wasukuma, hatuongei juu ya Wakikuyu na Wajaluo. Tunaongea sampuli tatu za watu. Na ndio leo na saa hizi utajua wewe ni muundo gani ya mtu. Wewe ni mtu muundo gani? Wewe ni sampuli gani? Ninaongea Kiswahili cha kwetu Kenya ambacho ndio tunapenda kutumia kwa sababu nafikiri tulipozaliwa tulikutana na Kiswahili cha aina hiyo. Wewe ni mtu muundo gani? Ni mtu wa aina gani? Msomaji soma Mwanzo 1 fungu la 26, Mwanzo 1 fungu la 26, 27. Msomaji wa Biblia ni Mwanzo 1 fungu la 26, 27.
Mwanzo 1:26 na 27 inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila kiumbe kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Mungu alisema sababu ya kufaulu kulingana na Biblia, Mungu alisema tuumbe mtu kwa mfano wetu. Yaani alisema let's create man in our own image, kwa sura yetu. Halafu Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Umeumbwa kwa mambo mawili. Moja, his own image, kwa sura yake. Ya pili, his own likeness, kwa mfano wake.
Sasa fungu la 28 ndio liko na habari sana. Soma fungu la 28.
Aya 28 inasema, Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuimiliki, mkatawale samaki wa baharini.
Asante. Asante, hata usiende mbali. Hilo fungu la 28 linaanza na maneno gani? Soma. Soma maneno ya kwanza manne.
Mungu akawabariki.
Ndio.
Mungu akawaambia.
Imetosha. Yaani mwanaume na mwanamke walipoumbwa, jambo la kwanza waliumbwa kwa sura ya nani? Nini ingine waliumbwa nayo? Mumeishia tu hapo na nimeeleza zaidi. Mumeishia tu hapo. Waliumbwa jambo la kwanza kwa sura ya nani?
Ya Mungu, kwa sura ya Mungu.
Na ingine kwa mfano wa Mungu. Fungu la 28 ikasema Mungu akawabariki. Hawajafanya kitu, tayari wamebarikiwa. Yaani wameumbwa tu kwa sura ya Mungu, kwa mfano wa Mungu. Hata hawajaondoka waende mahali ama kulima ama kusalimiana, hata hawajaketi, wamebarikiwa. Maana yake hapa unaelewaje? Wewe vile ulivyo saa hii, hebu muangalie aliye karibu nawe, muangalie. Muangalie, msiniangalie mimi, angalie yule yuko karibu nawe. Naona wengine mnaniangalia. Angalia huyo mko na yeye. Unapomwangalia mwambie umeshabarikiwa tayari. Yaani neno linasema Mungu akambariki, akaumba mtu kwa sura yake, akaumba mtu kwa mfano wake. Fungu la 28 inasema Mungu akawabariki. Halafu hiyo ikaishia hapo, ndio unasikia inarudia tena, Mungu akawaambia. Sasa ndio waanze kuwa assigned kwamba wazae waongezeke, tayari wameshabarikiwa. Kwa hivyo mawazo ya wewe kufikiri kwamba wewe ni masikini, huo si mpango wa Mungu na si mawazo inatoka mbinguni. Wewe unaelewa mahali umetoa. Nirudie tena, mawazo ya kufikiri wewe ni masikini, mawazo ya kufikiri wewe hawezi barikiwa, hiyo si ya kutoka kwa Mungu. Hiyo unajua mahali ulitoa, maana kuna mahali hiyo huwa inatoka. Na mimi sitaki kukuambia, wewe unajua. Maana ya Mungu inasema akamuumba kwa sura yake, akamuumba kwa mfano wake, alafu Mungu akawabariki. Full stop. Hata wakiachwa, hata bila kuambia chochote, tayari wamebarikiwa. Na chochote watakachokifanya kime, malizeni vizuri, kime. Na shamba itakaolimwa na hiyo mikono, shamba lenyewe lime, maana mikono ime. Biashara utakaofanya na hiyo mikono, biashara yenyewe ime, maana mikono yenyewe ime. Hii tabu ingine umejiwekelea ni wewe mwenyewe, umeenda ukaokota ukaokota, ukajaza nyumbani na ukajaza kwa roho yako kila aina ya takataka. Mimi sijasoma, mimi satubarikiwi, kwetu hakuna mtu ana mali. Hiyo hadithi yote ni yako, na usiharibie mtu yoyote saa kumweleza mambo ya aina hiyo. Na ukitaka amani, usijaribu kusikiza mtu wa aina hiyo, atakuangamiza, anakupaka matope. Mtu wa kusema kwetu tulizaliwa watu wengi, mimi sikusoma. Unajua nilikuwa nimeajiriwa kazi mahali nikafutwa. Sasa tunakaa nyumbani na mke wangu ni mgonjwa. Huoni hiyo ni tabu tupu unatangaza, na wewe umebarikiwa. Mwambie aliye karibu nawe, koma tabia ya aina hii. Tena mukanye kwa lazima, umukanye, maana kila mtu ana hiyo tabu. Kanya yeye kwa lazima, tena umukanye kiwango atakasirika, mwambie koma tabia ya aina hii. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Sasa watu aina tatu. Aina ya kwanza wanaitwa the 3% group of people, 3%, 3%, yaani watu watatu kwa mia, yaani 3%, watu watatu kwa mia wanaitwa the 3% group of people. Watu hawa ni wale ambao they take charge of their lives, yaani wamechukua maisha yao na hawajaipatia mtu yoyote, wenyewe wanajipangia. Halafu wana mambo manne mazuri sana kwao. Jambo la kwanza, they are very good in goal setting. Ni wazuri kwa kuseti goals. Number one, ni wazuri kwa kuseti goals. Number two, ni wazuri kwa planning. They are good planners. Wameplan. Wameplan. Number three, they are very good in recording. In recording, wanaandika chini. Number four, ni wazuri sana kwa evaluation, yaani kukagua tena, kurudia yale mambo aliandika. Nasema plan about the future. We call this leadership quality. Future orientation. Plan about. Hao watu ni wazuri sana. Yaani katika watu 100 ni watatu peke yao, watu watatu peke yao, ndio sababu wanaitwa the 3% group of people. They are very good in planning, very good in goal setting, very good in recording, yani kuandika, na ni wazuri kwa evaluation. Watu hawa ukienda kwao nyumbani utawakuta na kitabu kikubwa, notebook kubwa inaitwa Family Book of Records. Family Book of Records. Unamuuliza mlioana lini? Anaangalia, nasema tulioana miaka 47 iliyopita, ulikuwa mwezi wa 4, ilikuwa siku ya Alhamisi, na tulifungwa ndoa na mchungaji so and so, ama tulifungia kwa serikali. Swali la pili, mtoto wenu wa kwanza alizaliwa lini? Anaangalia hapo, anasema mtoto wetu wa kwanza ana miaka 45. Alizaliwa miaka 45 iliyopita, alizaliwa mwezi wa 7, ilikuwa tarehe 7 saa 4 ya usiku. Ameandika. Na mtoto wa pili na mtoto wa tatu iko hapa. Muulize birthday yake iko hapa. Muulize birthday ya mke wake iko hapa. Kwa hivyo kwa mwaka ikifika birthday ya baba wanasherehekea, wanamshukuru Mungu. Ikifika birthday ya mama wanamshukuru Mungu. Ikifika birthday ya watoto kila mmoja, na wote wanajua. Na hiyo ni nafasi ya kutoa sadaka ya shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwamba umempa baba sasa miaka 70 na leo ni sherehe yake, tunasherehekea birthday ya baba, na juzi tulisherehekea ya mama. Na kama ni ya baba, wanaenda family members wananunua tu zawadi, na unakuta baba ameletewa kashati kazuri na mama anamletea labda socks ama kiatu, halafu watoto hivyo. Ikifika ya mama naye anafanyiwa hivyo. Inaitwa Family Book of Records. Ulibatizwa lini? Nasema kwa ukurasa huu mwingine hapa ndio tumeandika tarehe zote za kubatizwa. Mtoto mimi mwenyewe nilibatizwa mwaka wa 70, mke wangu alibatizwa mwaka wa 74, watoto nao wamebatizwa mwaka wa 91, 92, ikifuatana, yote iko hapa. Hawa wanaitwa the 3% group of people, 3%. Ni wazuri kwa mambo manne. Ya kwanza, nimewasomea yote. Wa kwanza, watu wa upande huu mseme mawili nanyi mawili. Wale mnashindwa mtasimama ili tuendelee kusimama na nyinyi, maana mimi nimesimama. Semeni mawili, watu wa upande huu mawili. Ya kwanza, ni wazuri kwa, sema kwa nguvu maana iko kelele hapa. Ni wazuri kwa, sijakusikia, kwa hivyo Ninauliza mara ya mwisho, mkiwa mmeshindwa mtasimama. Ni wazuri kwa eh? Oh, kuweka magori, set goals. Niliwaambia go good in goal setting, kuweka magori, baba umefaulu. Unajua mkisema kuweka magori, kwangu hiyo haingii haraka, maana imeenda njia ingine. Magori haieleweki haraka. They are good in goal setting. Hiyo ni moja. Ingine, very good in planning. Mambo mawili, nanyi semeni. Ya tatu ni wazuri kwa kuandika, kunakili. Hiyo ndio recording. Ya nne, very good in evaluation. Huyo dada na huyo mzee, wewe umeokoa hii timu na wewe mzee umeokoa hawa. Tukimaliza munione, kila mmoja nitampa zawadi, nyote wawili. Maana napenda wanafunzi ambao wanasikia. Kuna wengine hapa wamesikia tu ikiandikwa goal setting na planning, wanashangaa hiyo ilitoka wapi, na nimeisemea hapa. Wengine wanasikia in planning, in recording. Lakini 3%, watu watatu kwa 100 ni wazuri kwa mambo manne. Wenyewe wana plani vizuri, na katika plani yao wana kitu kinaitwa short term plans na long term plans. Wana plani miaka 5 ijayo atakuwa akifanya hivi. Leo tumeshinda na mchungaji wenu na nimekuwa na muhoji, tunaongea kidogo na hajui nilikuwa nina muhoji, nijue anaelekea wapi, na ndio nikajaribu kufuatafuata, umejenga wapi? Nasikia vile ananiambia, na watoto ndio hawa ni watatu wanasoma, una mpango gani? Na vile nimesikia amenieleza, he is very good in planning. Very good in planning. Aniambia kufikia wakati huu nitaweka mshamba la kupanda parachichi, wakati huu nitakuwa nimejenga nyumba yetu ambao tumeweka msingi. Nikaeleza, nikiuliza maswali, nikaona huyu ni kiongozi wa maana, anaona mbali. They are very good in planning, na ni wazuri kwa goal setting, na ni wazuri kwa kurekodi mambo hayo chini, na ni wazuri kwa kufanya evaluation baada ya miezi 6. Short term plans ni za mwaka moja, long term plans miaka 5 mpaka 10 mpaka 15. Na ukiajiriwa kazi, angalia siku ya kustaafu huko mbele, anza kupanga ukielekea huko kustaafu. Si uje ustuliwe mara moja hivi kwamba unaenda kustaafu, unaanza kustuka, ndio unakimbia kununua material za kujenga nyumba na ulijua utastaafu. Watu ambao ni wa ajabu, tutakuja kuongea juu yao. The 3%, watu hawa hufaulu mara 150 katika mipango yao na wanatajirika mapema kwa sababu wanajipanga. Watu hawa hawaajiriwi kazi, wanaajiriwa mara ya kwanza wapate pesa ya msingi, wanaanza mara moja, unawakuta kwa biashara, halafu wanahama kwa biashara, wanakuwa wekezaji. Ni wekezaji. Waliajiriwa kidogo wakatoka, wakaja kwa biashara, wamehamisha biashara, wamekuwa ni wekezaji. They are investors. They are no longer business people, they are investors. Na wanafanya pesa yao iwafanyie kazi. Hawa ndio wana control uchumi, ndio wana control uchumi wa Tanzania. Hawa ndio wana control uchumi wa Tanzania, ndio wana control uchumi wa Kenya. Hawa ndio wakikutana wote wakati wa siasa kama hizi, wanasema mbunge fulani ndiye anapaswa kuwa mahali fulani na huyu mahali fulani. Wanachaguana, wanasema yule na yule, hao watatu, mmoja wao akiwa rais wa nchi yetu, hatuna shida. Wanasimama, wanaenda kufanya siasa, lakini hawa wanaitwa the business class, the investors, wanakutana na wanakutana na hao viongozi. Namuuliza, unapochukua uongozi wa nchi yetu, mali zetu unazilindaje?
Ndio wanaamua, na mara moja wanachanga pesa za kusaidia. Ndio unasikia fulani aliposimama, matajiri fulani walishikana wote wakampatia fedha ya kufanya kampeni. Ndio hawa the 3%. Hao ndio wanaitwa wenye nchi. Hawa ndio wanaitwa wenye nchi. Hawa ndio wana control mipangilio ya nchi, na makampuni makubwa yote ni yao. Manyumba marefu mengi, manyumba marefu mengi ni yao, na hutawakuta dukani wakiuza, wameajiri watu, hiyo ni yao. Na uzuri wao hawaendi kazini saa 2 asubuhi, hawaendi saa hizo. Na uzuri hutawaona saa 11 wakitoka kazi. Hawa ni wenye nchi. Nikupatie grupu ya pili ndio niweze kukuelezea vizuri. Grupu ya pili wanaitwa the 10% group of people, yaani 10% ya watu, yaani katika 100 watu 10, katika 100 watu 10. Hawa katika yale mambo manne wana mawili: ni wazuri kwa kuplan, ni wazuri kwa kuseti goals. Ubaya wao hawaandiki, haiandikwi mahali. Wameseti goal hawaandiki. Na ubaya wa pili hawafanyi evaluation. Yaani ni wanabiashara hawa. Hawa kwanza ni wawekezaji, hawa wa pili ni wanabiashara. Kazi yao very good in planning, ni wazuri kwa kuplan, wako na short term plans, short term goals na long term goals, lakini they don't record, haijaandikwa mahali popote. Ndio huyo unamuuliza ati unasema uko na watoto watatu, sema ndio, tena mtulivu. Mtoto wa kwanza alizaliwa lini? Naangalia kando kama hakusikia. Ndio umesema mtoto wa kwanza eh. Anaangalia juu, unafikiri rekodi yake inakaaga huko, alafu anasema hiyo ni mama anaweza kumbuka. Hayuko, haiko kwa kitabu na haiko mahali. Yeye ananunua ploti Temeke na amenunua ingine Kibaha, amenunua ingine Bagamoyo na ingine alikuwa amenunua tena upande huu Mikocheni, na hizo zote hakuna amejenga. Amejenga tu mbili hapa Ukonga, na hizo zote mke wake hajui mahali ilipo. Mshahara wake, mapato yake, mke wake hajui, hana rekodi ya chochote. Atakapogonjwa alazwe hospitali, azidiwe, kijana analetwa hospitali kukaa karibu kuangalia, baadaye anakufa. Watu wakija mazishi, watu wa familia wanaulizana, kuna neno baba alisema, mzee alisema nini, alisema nini, mali yake alisema iko wapi, alisema kuna mahali alikuwa ameandika. Mama anasema mimi sijui, yeye namuonaga huko na mafaili mingi mingi tu, sijui, sijui, mimi sijui, maana hakuambia mke wake. Halafu nani alikuwa na yeye mara ya mwisho? Ni huyu kijana alikuwa naye hospitali. Kijana anaulizwa, kuna kitu babu yako alisema? Mimi sijui kitu, hakuniambia. Yaani umekufa tu. Ploti ya Temeke haijulikani, ile iko Kibaha haijulikani. Mama alijua moja ilikuwa maili 1, ya Bagamoyo haijulikani, ya Mikocheni haijulikani. Yaani wewe ni mzuri tu umeplan, wewe ni mzuri kwa kuplan, na wewe ni mzuri uliset goals kununua nunua, lakini hukurekodi mahali popote. Kwa hivyo hakuna evaluation. Na mtu wa aina hii, watu wa aina hii ni wazuri, ni wanabiashara, sio wawekezaji. They are business people. They are no longer investors. Si investors, ni wawekezaji, ni wanabiashara. Sio wawekezaji, ni wanabiashara. They are business people. Mtu huyu asipoenda kufungua biashara, hakuna biashara. Akiwa mgonjwa, biashara ni gonjwa. Akienda safari, biashara imeenda safari, amefunga. Haamini mtu, maana mpaka aweko ndio aje afungue. Kwa hivyo Anaamka mapema kwenda kufungua biashara, atafunga usiku akiwa amechoka. Yeye na biashara mmoja ndiye mtumwa. Hata wewe ukipima unafikiri nani mtumwa? Ni yeye ama ni biashara? Yeye ndiye mtumwa, maana asipoenda pesa hakuna, akienda ndio ipatikane. Akiwa mgonjwa biashara haijali. We kaa mgonjwa, tutaonana siku ile utapona uje. Ukienda safari enda salama, siku ile utarudi utakuja. Biashara yenyewe iko, lakini haiendelei bila yeye. Na ubaya wake ama uzuri wake, wengine haamini biashara hiyo kwa mke wake ama watoto wake. Watu hawa wanabarikiwa mara 50 peke yake. Wale 3% wanabarikiwa mara 150. Hawa wanabarikiwa mara 50. Kwa hivyo the business people hawaajiri watu zaidi ya watano. Kama ataajiri, ataajiri mtu nyumbani ambao ni wa geti na kufyeka na kufanya, iko moja na iko msichana ya kazi, halafu kuna mwingine wa kufungua duka. Yeye akienda akifungua duka, kuna mwingine ambao ni kijana, kazi yake ni kubeba makaton na kupanga panga. Yeye akiingia, anaingia huko ndani, anakaa mahali pamejengwa, pamewekwa waya na kashimo kadogo kakupokea pesa. Hapo kashimo anakaa upande wa ndani. Halafu kama kuna kitu unataka kikubwa, kama ni chuma, kama ni hardware, ama ni duka ingine aina kama nusu ya supermarket ambayo ni mini, kuna kijana kazi yake ni kutoa mattress, kutoa makaton. Umeajiri watu watatu wanne. Hawa wanabiashara huajiri watu watatu wanne, na pesa zao huhesabiwa kila jioni. Kila jioni anahesabu kwa sanduku. Lakini investor hawa 3% wameajiri watu wengi, maana kampuni yote ni yake, hana tabu ya kuhesabu pesa, ameweka accountant wa kuhesabu, iko lawyer wa kampuni, wakili kukiwa na shida. Halafu yeye ni kuangalia kwa mashini, ukigonga hivi inaonyesha pesa ambazo zimeingia, accountant yuko. Businessman huyu amejifungia hapa, yeye ni wa kuhesabu, atafunga duka aachwe akihesabu hapo mapesa mapesa, ingine afiche huko, ingine aweke kwa safe. Tabu tupu, lakini anajaribu. Watu hao wanaitwa the middle class ambao ni 10%. Watu hao ufaulu only 50 times, na mara nyingi wakifa hawana will, hawajaandika urithi, hawajaandika. Niende kwa grupu ya tatu. Ukitoa 3% utoe 10%, umebaki na nani? Umebaki na ngapi? Hata kama hujui hesabu, si useme tu umebaki na, unyamaze hapo ndani. Yaani ionekane ulikuwa unasema, nisema kwa nguvu, tumebaki na, basi. Imebaki ngapi? Utoe 3 na utoe 10 kwa 100, zimebaki ngapi? 87. Hawa ndio wanaitwa the 87% group of people, 87% ya watu, na hawa ni majority duniani. Hawa hawana goal katika maisha, hawa hawana plani yoyote duniani, hawa hawana kitabu cha kuandika records hata mahali watoto wao walizaliwa lini. Hawa hawaandiki hata alibatizwa lini, na uzuri hata hiyo certificate ya ubatizo hana. Hawa hawafanyi evaluation, na ndio wengi, 87 ni wengi sana kanisani, ni wengi sana kwa jela, maana wanashikwa ovyo ovyo wakivunja sheria. Ni wengi sana hospitali, maana wanagonjwa, anakula chochote saa yoyote. The 87% group of people. Wale 3% wanaitwa wenye nchi. Hawa ndio wanaitwa wananchi. Wananchi kazi yao ni kuajiriwa na wenye nchi. Hawa huajiriwa na hawa. Hii dunia kuna watu aina hiyo. Hawa ambao ni wengi huajiriwa na hao wachache.
Na uzuri wa hawa, ukipima wale 3% huwa wanazaa watoto wawili, wakizidi sana ni watatu. Hawa wanabiashara huwa wanazaa watoto watatu, wakizidi sana ni wanne. Wananchi uzuri wao wanasema Mungu alisema tuzae, tuongezeke, tukajaze nchi. Wako watoto 6, 7, 8, wanasema Mungu alipeana na kila mtu amezaliwa, Mungu amepanga baraka zake. Wanazaa toto mingi, halafu toto zinafuatana kama hizi stairs. Katoto ya Jumatatu, katoto ya Jumanne, katoto ya Jumatano, katoto ya Alhamisi. Miaka 5 toto 5, miaka 7 toto 7. Tulienda mahali na mchungaji mmoja, tukaenda mahali na mchungaji mwingine semina, tukaenda tukakuta mama mjamzito. Halafu mwaka uliofuata tukakuta mama angali mjamzito. Sasa tukawa na mashaka, tulikuwa hapa mwezi gani? Tukaambiana mwezi wa 4 mwaka jana ndio, na sasa tuko mwezi wa 9 mwaka huu. Tangu mwezi wa 4 mwaka jana ndio tukauliza mzee wa kanisa, na huyo mama si unamjua eh? Mbona ni kama ama tunakosea, anafanana na mwingine. Mwaka jana mwezi wa 4 tulipokuwa hapa, maana ni shemazi, ni very active, tuliona kama alikuwa mjamzito. Mzee akasema ndio, ndio, hata hiyo alizaa, hii ni ingine. Yaani akatupatia haraka, alijua tabu yetu iko wapi. Mwezi wa 4 alizaa, na hii ni ingine, iko tayari kuzaliwa. Na yani unashangaa mwaka mtoto, mwaka mtoto, nenda urudi. Wananchi kazi yao ni kuajiriwa na wenye nchi. Wananchi ndio huzaa na kuongezeka, wanazaa kwa wingi. Na uzuri wao hawa wananchi ndio wanataka elimu ya bure. Hawa wanataka elimu ya bure. Kwa nini? Ili wasomeshe watoto wao elimu ya bure. Sasa ukipewa kitu ya bure na unataka kupewa watoto wako ya bure, matasoma elimu ya bure, matokeo itakuwa bure na mwenyewe atatokea bure. Halafu wenyewe tutotokea tutoto tulisoma bure elimu ya walisoma bure elimu ya bure, halafu akatokea na matokeo ya bure na wakatokea tumutu bure kabisa. Halafu tu wenyewe tunaoana, halafu wanakuwa na kafamilia bure. Sasa wakienda kutafuta kazi hawa, maana ndio wengi sana wanatafuta kazi. Akienda kutafuta kazi, naulizwa unataka kazi? Ndio. Kazi ya aina gani? Nasema kazi yoyote. Kazi yoyote ndio. Yaani umesomea gani? Nasema mimi najua kufanya kazi zote zile utanipa. Maana anadhani ni ya kufanya tu na mkono. Anataka kazi yoyote. Na nataka nikuambie jihadhari na huyo mtu ambaye anataka kazi yoyote, kwa sababu ukimpatia ataifanya kwa njia yoyote. Ni kazi yoyote, umempa mtu yoyote, ataifanya kwa njia yoyote. Na hawa watu uzuri wao, the 87% group of people, wanaweza lala saa na uzuri wanalala mahali po. Tatu, wanaweza kula kitu choo na anaweza kuikula kwa njia yoyote. Akicheza ataikula kwa maganda ama atoe maganda kwa njia yoyote, bora umpatie. Na hawa ndio anasema mimi ni chuma peke yake siwezi kula. Kwamba anaweza kula kitu chochote na anaweza ikula kwa njia yoyote, anaweza lala mahali popote, anaweza kula saa yoyote. Ndiye anasema, na leo tulikuwa na baraka sana. Tumeenda na mchungaji kule town, tukapitia kwa mzee wa kanisa yule Kituma, tukakuta ndio tu ameletewa chakula hapo. Na kuambia tumekula mandizi tamu hapo. Tulipotoka tena tukapitia tena tukupika hapo chini, tukakuta mzee Jonas hapo, naye akatuambia tuingie kwa hoteli, amekuwa na njaa. Tukaingia hapo akatununulia chips. Na tena kufika tu kwa gari tena yule mama naye alikuwa na njugu karanga, leo nimekula. Yaani tumbo lake linakaa na lilishakubali tumbo lake inakaa kama kikapu, inapakiwa saa yoyote na inapakiwa kitu chochote wakati wowote. Ndio huyu ukimuuliza mlilala lini jana? Sema jana tuilala saa 4 na juzi Juzi kwanza wazee walipotoka ndio walikuwa wamekuja maombi, wakatoka wakaenda tena kina fulani wakaja, tulikaa mpaka saa 7. Yaani hana plani ya kulala. Alilala saa 7, hapa alilala saa 4, na leo asipochungwa atalala saa 2. Yaani macho yake, macho ilizoea taabu hiyo. Tumbo linaelewa kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 4 chakula inaweza tokea hapo katikati. Kwa hivyo tumbo lake hakuna timetable wanakula saa ngapi. Maana inategemea mumetoka kanisani saa ngapi. Ukifika nyumbani ndio unakimbia kutafuta wali na makabeji, unatengeneza tengeneza, unachanganya mavitu hapo bila kujali. Kabeji yenyewe ni starch. Rice yenyewe unatisha watu unawapikia wali ni starch. Halafu viazi Ulaya ni starch. Umechanganya hiyo mavitu. Nasema mimi nikifika nyumbani mimi hupika haraka. Watu wangu dakika 15 wamekula. Umekula nini? Ndio hii watu ambao huchanganya, wanaweka starch kwa starch, wanachanganya makabeji na wali na maviazi, yote sura ni white. Rice white, makabeji white, viazi yenyewe white. Halafu umechanganya changanya mavitu, ukimaliza unaambia iko ulezi, hiyo ni unga. Sasa hata watoto hawana maneno, wanajua sisi tulizaliwa hapa na mpaka tuendelee na ile taabu iko hapa, na walizoea. Na uzuri wa Mungu wanaishi, utawakuta wako na nguvu, lakini ukweli hawabarikiwi sana. Wanakaa kazi yao ni kuajiriwa, wanaajiriwa na huyu jamaa wa 3%. Huyu jamaa watoto wake wanasomea wapi? International schools. Wamesomea wapi? Private schools. Halafu wanaenda international schools. Halafu wanaenda Uingereza ama Marekani, wameenda Ulaya. Wakirudi hapa anasimamia kampuni ya serikali, anasimamia bank, nyumba yake kubwa. Hao watu wa aina hii wanakaa estate fulani hapa kwenu Tanzania, hapa Dar es Salaam. Ile estate inakaa wasomi na matajiri ni gani? Inaitwaje? Inaitwa Pasati. Inaitwa hivyo mumesema. Sasa kila mtu anaielewa. Hapo ndio utagundua waliosoma ambao wanaenda na mashangingi. Hawa wanatoka asubuhi saa 3 na magari makubwa, kigari kinapita, unaona ni kishangingi kimeenda. Wanaenda kazini, alafu wanaangalia kompyuta, wanaangalia vitu, ripoti, wanakagua kagua, halafu wanaweza fanya oda aletewe chakula hapo ama atoke saa ya lunch. Usiku hawatokei saa 11 hii, saa hii wangali kwa ofisi. Saa 4 ya usiku au saa 3 ndio hiyo kigari kinapita kinaelekea nyumbani. Lakini hawa 87% group of people saa 10:30 na saa 11 ndio wamejaza foleni barabara. Hao wako ndani ya bajaji, hao wako ndani ya bodaboda, na wengine wako ndani ya ndarandara. Magari imeshikana hivi, barabara yote imesongomana. Ni 87% group of people wanaenda nyumbani tangu saa 11 mpaka saa 2 ya usiku. Wakishuka mtaa wa kwao hawaendi straight nyumbani. Katika hiyo mtaa kuna wamama wanauza samaki, wanauza nyanya, wanauza mboga. Sasa hawa wanapitia huko, anaenda kwa mboga, anauliza mchicha bei, anabishana akatiwe. Anaenda kwa nyanya, anauliza bei, anabishana akatiwe. Anaenda kwa ndizi. Uzuri wa hawa 87% hawanunui chochote bila kubishana ili bei ipunguzwe. Hata ukimwambia ni 500, ni shilingi 500, sema chukua 300, yeye bila kujali ni nini hiyo anasema akatiwe. Halafu anaokota kwa kijiji mpaka aende kwa nyumba. Wakifika nyumbani ndiye anachanganyishia watoto hiyo makabeji na hiyo rice yote na ulezi na ugali. Ulezi na ugali ni unga tupu. Halafu hii ingine yote ni starch tupu. Toto zinakula zinalala, hazina uchaguzi. Kesho mtaamka mwende shule ya bure, mukasome masomo ya bure, na mtaisoma kwa njia ya bure, na mtatokea na result ya bure msipojipanga. Ndio unakuta alipita vizuri ama vibaya. Wale toto yake imesoma, toto yake imekuja, Toto yake imeandikwa, toto yake ni manager, toto yake ndio hiyo, mshahara mkubwa. Hawa ndio wanafanya kazi kubwa kila nchi. Kenya, Tanzania, Uganda, Afrika nzima wako kila mahali, ndio hufanya kazi ngumu ya kusukuma wheelbarrow na koroga wakijenga hawa. Halafu ndio hao wanasukuma hata kubeba hiyo makaton na kubeba mangunia kupanga kwa store, ni hawa 87%. Mshahara kidogo, kazi ngumu, toto mingi. Lakini uzuri wao kitu kimoja tu, mwandishi mmoja anasema kitu kimoja wako nacho kizuri, wanajua kulea watoto. Yaani wana staili ya kulea watoto, maana hata wakizaliwa mpaka 8 wanaenda kwa fundi, wanasema tengeneza kitanda ya deka ya ghorofa, watalala hapa na walale hapa na wa mwisho hapa. Yaani wanaweza toshea wote kwa rumu moja. Kitanda inawekwa hivi, zinapangwa mbili hapa, mbili hapa na zingine hapa, yote inatoshea kwa rumu moja. Yaani wanajua kulea watoto. Ulezi inapikwa na sufuria kama debe moja, ili kila mtu akinywa vikombe mbili ya unga waende walale hapo. Wana ujuzi wa kulea watoto. Akipika makande anaweka nusu debe ya makande. Toto zitatafuna hiyo kitu, zitatafuna mpaka mahali zitachoka, zitaongezewa karaisi kidogo. Wana ujuzi wa kulea watoto, na watoto wao hawai wagonjwa haraka, maana wamekula taabu kiwango, viini vimejaa kwa mwili. Hata wakikutwa watishe na korona haiwezi kuingia, maana ile ambayo iko kwa mwili ni kali kuliko ile ya korona. Wapenzi wa Bwana, haleluya. The 87% group of people ni wanadamu wako duniani na ni waajabu. Lakini habari njema natangaza nikimalizia, habari njema, ukimwamini Mungu wa mbinguni na ujue vile ulivyoumbwa kwa sura yake na kwa mfano wake, na ulibarikiwa kabla haujaanza, Mungu anaweza kukutoa kwa 87% group of people, akuvukishe kwa 10%, akulete mpaka kwa 3 kwa 100. Yote inawezekana, wapenzi wa Bwana, haleluya. Na ndio nimalize kwa kusema aliuzwa Misri, na kwao walikuwa 12, akauzwa Misri, akainuliwa, akawa prime minister Misri. Aliitwa nani? Aliitwa nani? Alitolewa huko akafika hapa. Bora umemwamini Mungu, kuna ushindi. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Swali ni kwa nini wewe ni maskini? Ni kwa nini wewe ni maskini? Jibu ni kwa sababu uamuzi ni wako. Swali la pili, naweza badilika kutoka kwa hiyo hali niko? Jibu ni ndio, unaweza kwa uwezo wa Mungu. Swali la mwisho ni kwa nini tunanung'unika kila wakati na tunalia tunalia? Jibu, uchaguzi na uamuzi wa kunung'unika ni wako. Swali, naweza kupona ugonjwa huo? Jibu ni ndio, unaweza pona kwa jina la Yesu. Kwa hivyo badilisha taabu uko nayo iko hapa, haiko nyumbani. Hata ukiona nyumbani una sofa set imeraruka, ile kiti unakalia, maana unapiga hodi, unaambiwa karibu, na mwenye kuambia karibu akishafungua mlango, ukienda ukalia sofa set, usikalia hapa, hii watoto waliharibu, kalia hii. Si watoto waliharibu, maana anajua ukikalia unaingia kama umeingia ndani ya karai, ni kama kwa beseni ndani, ilishabomoka ndani. Taabu si kiti, taabu iko hapa. Ukiona mlango wa nyumba ama geti yenyewe imebomoka, geti ya boma imebomoka, na mlango ukifungua unalia guu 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 mpaka inainuliwa, anasema tangu kulinyesha mlango wetu umekuwa na shida. Shida si mlango, taabu iko hapa. Ukiona mama amechanganya wali, makabeji na viazi, mmepewa tena, Wamechanganya siku ingine ulezi na ugali mmepewa. Shida si chakula, taabu. Na mara nyingi iko kwa 87% group of people. Ndio mkienda kwa huyo wa 3% mnawekewa kahema hapo nje, kama ako na sherehe kahema, halafu nakuta juice pale, mnakunywa juice, halafu naambia mkule cake ziko hapo, halafu chukua matunda pale kando. Yaani imewekwa kando kando, mmeshaona hiyo watu wakubwa kando kando. Halafu baadaye unakula chakula, unasema jamani, ile chakula tumekula huko nakwambia ni ya bei. Hiyo taabu ni ya watu wa 87%. Hiyo si kwamba imeitishwa kutoka Amerika ama Uingereza, imenunuliwa tu hapa Kariakoo, alipanga. Lakini alichukua muda kutayarisha. Lakini ya kwako ilichanganywa mavitu mavitu haraka, watu wakapewa. Nao maana hawana njia ingine, wanajiokoa, bora tumbo inyamaze. Na ndio sababu kila saa hiyo hiyo akishakula dakika za kwanza 15 usingizi, toto zimelala, lizee nalo linalala kwa kiti na liko na remote hapo linalala. Mama anachukua toto ndogo anapeleka zikalale, anarudia hii toto kubwa kuiamusha ijipeleke ikalale. Kwa hivyo mama ako na kibarua ngumu, maana yeye ndiye aliwachanganya wote. Mungu wetu wa mbinguni awabariki. Baba wa mbinguni awabariki. Tusimame tuombe. Baba, utubariki, tusaidie kujifahamu sisi ni kina nani. Kwa kweli umetuumba kwa sura yako, ukatuumba kwa mfano wako. Umesema kabla hatujaanza kitu ulitubariki. Naomba sasa Baba utuongoze, tusaidie kujifahamu, ili wale ambao tungali tuko katika 87% tuhamishe kwa haraka kabla hatujaangamia, ili tuingie kwa 3% katika maisha yetu na mawazo yetu. Utubariki tunapoingia kwa kipindi kingine cha pili, tuongoze na bariki kila mmoja wetu hapa aweze kujifahamu yeye ni nani na ako wapi. Naomba katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu, amina.
Ni muda wa matoleo, tunaomba Dorcas Choir halafu pamoja na The Warriors. Naomba mje haraka, ni muda wa kumtolea Bwana sadaka ya kumshukuru kwa mambo mengi ambayo amekutendea. Lakini Unlock Your Potentials, hiyo ni title tu ya kitabu. Ndani wala isikutishe, ni title tu imeandika Unlock Your Potentials. Kile kitabu kwa ndani ni cha Kiswahili, shilingi 3,000. Bwana asifiwe. Ni cha Kiswahili. Kwa hiyo chukua kitabu hicho, mambo haya utayapata live. Lakini pia kama wewe utakuwa huwezi kusoma sana, chukua DVDs ambazo zinaeleza mambo hayo na zenyewe ni shilingi 3,000. Karibuni, kuna vitabu mbalimbali hapo vya maana sana, na kuna vitabu vingine vya mwisho vinazungumzia our internet, maisha yetu ya umilele, unabii. Chukua kitabu hicho, kiko hapo, na Bwana akubariki. Asanteni. Kama ulichukua kitabu, chukua kopi, mchukulie na mwingine. Karibuni, sogeni hivi, sogeni hivi. Sogea, sogea. Mungu awabariki. Karibuni sasa tunapoenda kutoa.
Ni zaidi ya fedha na mali. Uhai wetu tumepewa ili tumtukuze Mungu. Kumbuka kuweka hazina mbinguni kusikoharibika kitu, wala wevi hawavunji, wala hawawezi kuiba. Kumbuka kuweka hazina mbinguni kusikoharibika kitu, wala wevi hawavunji, wala hawawezi kuiba. Maisha yetu ni zaidi ya fedha na mali. Uhai wetu tumepewa ili tumtukuze Mungu. Kumbuka kuweka hazina mbinguni kusikoharibika kitu, wala wevi hawavunji, wala hawawezi kuiba.
Amina. Bwana asifiwe. Hawawe. Kuna kitabu ile Unlock Your Potentials chenyewe, kumbe nilikuwa nimekosea kidogo, ni cha Kiingereza, lakini kuna DVD yake inaitwa Great Step to Greatness. Great Steps to Greatness Volume 4. Hii title ni ya Kiingereza, lakini chenyewe huku DVD yake ni ya Kiswahili, shilingi 3,000. Karibuni The Warriors, wakati natoa maelezo hapo. Na kuna DVDs mbalimbali za matukio ya siku za mwisho, za wakati wa mwisho unapofika. Alafu kuna moja nimesoma hapo ni Women Under Attack. Is it in, it is in Swahili. In Swahili also. Kwa hiyo pale DVDs nyingi ziko kwa Kiswahili. Karibuni tuendelee kula mkate wa uzima. Bwana awabariki katika step inayofuata.
Kama ilivyokuwa siku za Nuhu, watu walisita kumsikia Bwana, ndipo gharika ikawaua wote waliokaidi sauti ya Bwana, na mvua zikanyesha, maji kufurika, na mlango wa safina ukafungwa. Waliosalia nje ya safina, hao wote